Don't think so, but I'm ready. Anasema nadhani kama hivyo, lakini yupo tayari. Promota, tunyanyue mikono juu kuonyesha pambano hili lipo. Nataka nisikie shangwe moja kubwa kutoka kwenu huko Manzese.
Nampa zawadi ya kesho. Kwanza nina njaa. Simba na njaa, wamenikupua na njaa. Na kwenda kumla mapema. Baada ya miaka 5 ya Mama Samia, namrahisishia mimi, nampa kwanza mimi kwanza nampa, naanza kumtekelezea njia miwili, anaongeza na mitano juu yake Mama Samia.
Champion Pialali, nakuaje?
Mimi nipo poa kabisa.
Uko fresh? Simba kutoka mbuga ya Manzese ameenda kufufuliwa baada ya muda mrefu wa Tanzania kutokuona kwenye ring hapa ndani. Tuambie kwenye knockout ya mama ni nini kinachokwenda kutokea?
Kwanza napenda kumpa hongera Mama Samia. Nimesema pale Mama Samia nampa mitano. Miaka 5 tena mama, na mimi namrahisishia kesho Simba naanza na miwili ya kwangu mwenyewe ya mama. Kwa hiyo knockout round ya pili na mama nampa miaka 5 tena.
Mpinzani wako anaonekana kama anakujua vizuri.
Wamalawi wananijua na wabonda kila siku. Sijawahi kutoa boko. Malawi ndio kiboko yao, nawapiga kila siku, wakija nawapiga. Ila kesho na nimkomeshe wewe wasimzoe Malawi tena.
Pialali, tukinyamaza kidogo yani tunasikia nini huko? Yaani hizo kelele huko tunasikia nini?
Hao wanamtaka Mfaume, lakini Mfaume sio bondia, kaacha ngumi, ipo kwenye mipira sasa hivi.
Mfaume.
Ipo kwenye mipira, sio bondia tena. Hey, hatumuoni ulingoni. Mafia Boxing wamempeleka South Africa kufanya kambi, wamempa kambi ndani ya miezi 4 yupo South Africa. Mechi ya kucheza amesema bega si mkono. Kwa hiyo Mfaume sasa hivi kanadili ya mipira, ngumi kaziacha, anaogopa akicheza ngumi watu watamwambia tunamtaka Pialali, tunamtaka Mfaume. Watu wa Pialali wameenda tunamtaka Mfaume. Kwa hiyo bora aache ngumi, adili na mpira na wasanii basi.
Bana Pialali, hiki kimekuwa kibarua hivi. Tukiongea na Doni hapa aiweke kati, inawezekana?
Atakubali Mfaume?
Wewe sasa
Mimi ni hata leo hii akitaka.
Kwamba tumbadilishe huyu
Hata leo hii aje Mfaume leo hii.
Bana, zungumza na mashabiki wako sasa.
Nasemaje? Mfaume mcheza mpira sasa hivi.
Two judges. So see you tomorrow. Yeye anasema na mikono miwili, tuonane kesho.
Afu kama hana maneno mengi hivi. Okay, Pialali, nakupa maiki ya mwisho ya upendeleo. Ulikuwa hujapigana muda mrefu, Mafia Boxing Promotion imesema imeenda kukutoa mbali na kukuleta hapa leo, si ndio? Kesho wathibitishie Mafia Boxing Promotion kwamba una njaa kiasi kwamba ukimuuliza huyu unataka tena bauti nyingine. Unamwona raundi ya ngapi anamaliza, ama tutegemee kumwona raundi ya ngapi akilala?
Hadi kwa sababu amenikupua mbuga ya Manzese, nimesema mama nampa miaka 5. Mimi namwanzishia njia miaka 2. Kwa hiyo huyu raundi yangu ya pili analala, mama miaka 5 anasonga.
Second round.
Yaani hiyo ndio sifa yangu kubwa. Alafu Malawi sio watatafuta nini hao? Kila siku Pialali Pialali. Na wabonda kima ndo sasa huyu kesho nitamkomesha.
How are you?
I am good. I am so blessed and this very big opportunity to fight here in Tanzania.
Tell us about your preparation.
Yeah, my preparation is good. My training is good. So let's see tomorrow for the fight.
You come to fight with one of the best boxers in Tanzania.
Yeah, I know.
How do you say?
Yeah, I am good because I'm so feel good to fight him, and very big opportunity to fight him tomorrow.
Tell any word for fans of boxing Tanzania.
Sorry?
Tell any word for boxing fans of Tanzania.
For the Tanzanian fans to watch tomorrow, let's see to the fight and good luck for us.
Thank you. Onga. Shiwedi. Nzeze.
Kama kawaida mzee.
Inakuwaje mwana?
Fresh blaza.
Safi.
Kama kawaida.
Kinyonge sana.
Hamna, niko fiti blaza.
Tumepoa.
Hamna, hatujapoa. Kesho kazi ndio utaiona.
Filipino ujue tunaenda kupigana naye.
Ile rangi ile. Ile rangi tu sio kuogopa. Ile rangi sio kuogopa ile.
Kutoka milimani kule tayari kazi zimefanyika.
Utafahamu kesho. Utafahamu.
Wasambaa wamefanya kazi yao kutoka milimani.
Hatuwezi kuongea sana ila kesho ndo utaona kazi.
Mikono tu au na majini atakuwepo kidogo.
Tuko hatupo. Si hatuko hatupo, si tunafanya kazi sasa.
Tunafanya kazi.
Itafahamika kimajini au kimikono.
Tuambie maandalizi yako chini ya walimu wako na mna mwalimu mpya kutoka South Africa. Ni nini kipi ambacho kimeongezeka kwa Amiri?
Mimi namshukuru Mungu, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha hapa. Mimi niko vizuri chini ya makocha wangu wote wanne, kocha Hamisi Mwakinyo, kocha Shefa na pamoja na kocha Dosi, bila kumkosa kocha Chino.
Raundi 12.
Niko fiti wa Tanzania, kaeni mkoa wa kula, kesho shughuli ipo.
Wasiwasi huu Tanzania ni mkanda aliochukua pale Superdome Masaki mbele ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa.
Bana, baada ya kuwaita Watanzania sasa tuwaite watu kutoka Tanga, kutoka milimani kule.
Sasa kesho anaenda kuutetea mkanda huu pale Kijitonyama.
Ndugu zangu, taarifa anazo kama Tanga Mgandini, taarifa anazo mwenyekiti wangu wa soko la Mgandini, taarifa anazo.
Maikini ya kwako Mchanja, zungumza na Tanzania, mkanda unabaki ama unaondoka?
Kwa hiyo yani nje kuna kumwambia mwenyekiti wangu wa soko, yani Kioi hakuna mwana kumtuma mandazi, yani Kioi ndima du, yani ndima du kuita mbele, yani twambakati kome hangi wateia.
King Mputa, umetuelewa kweli?
Ushaelewa. Kama mshamba huwezi kuelewa na mjinga siwezi kukupa ushauri.
Nkuhuta du, ke nkuhuta.
Yaani kama mshamba kuda ukaelewa, na kama mjinga sina kukupa ushauri.
Kaka, twende tukapumzike, nkuhuta du zimeshakuwa nyingi.
Shukrani.